Yes, mara baada ya kusikiliza exclusive interview na Mtanzania mwenzetu Faiza Ally ambaye yeye ameweka makazi yake hapa China kwa muda kwa ajili ya, by the way, anafanya biashara zake hapa, anatoa mzigo China then anatuma Tanzania na anaingiza pesa zake. Sasa kwenye exclusive interview na Ayo TV alisema, ama kama unakumbuka pia amezungumzia kwamba ameamua kuchukua apartment kabisa ili imrahisishie yeye kuliko kukaa hotelini. Ayo TV pamoja na millardayo.com imeona sio vibaya kukupitisha, kukuonesha muonekano wa nje wa apartment ambazo anaishi Mtanzania mwenzetu Faiza Ally maeneo ya Jinzhou, naambiwa ni mtaa wa Jinzhou hapa Guangzhou. Kwa kule home Tanzania ni maeneo gani ambayo ungetamani au unaweza ukafananisha na mazingira kama haya, unajua at least kuwepo na apartments, unajua watu wanaishi wanalipa. Na Mtanzania mwenzetu amesema hapa analipa zaidi ya dola za Kimarekani zaidi ya 600. Kwa hiyo unaweza kutamani pia hata kule nyumbani Tanzania siku moja kuwe na vitu kama hivi, unajua kuwepo na vitu kama hivi ambavyo vitakuwa vinasaidia, unajua watu wanalipa pesa zao. Na kingine ambacho nimekisikia kutoka huku, serikali ya huku hairuhusu, unajua kwa mfano Tanzania kule tumezoea nyumba, I mean, mtu yote anaweza kamiliki nyumba akawa na eneo lake kubwa, hata nyumba zaidi ya 5 kulingana na uwezo wake, lakini huku haiko hivyo, unajua inatakiwa, I mean, serikali inajenga apartment then wewe ndo unaenda kupangisha pale, kwa hiyo unalipa kodi yako pale. Hii ni Ayo TV kutokea China.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Hapa ninapokaa nalipa dola 700 na dola 620. Tanzania nalipa kodi, naishi, nakula, nalala, maisha yangu yanaendelea. Na simu kama hii zaidi ya dola 1,000. Ina maana ingekuwa hainilipi nisingekuwepo hapa China. Kwa hiyo ni biashara ambayo inanilipa, namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Na kwa hiyo hapa tulipo ni sio hoteli by the way, ni apartment kabisa umechukua mwenyewe, ukija huku unafikia hapa ama ikoje?
Hii ni apartment na ninayo sasa hivi kipindi cha mwaka mzima. Kwa sababu nilivyokuja mara kwanza nilikuja na mwanangu, mwanangu alikuwa bado ananyonya. Kwa hiyo of course nisingeweza kuishi hoteli. Kwa hiyo ikabidi nichukue nyumba. Kwa hiyo nikiondoka nafunga, nikirudi narudi nyumbani. Yeah.
So unailipia kwa, I mean, dola ngapi? Kwa
Dola 620 kwa mwezi.
mwezi. Lakini pia huwa unapitiaga comment. Mimi naonaga kwenye comment zako kule, kwa mfano kuna muda labda unajirekodi ukiwa umeshika pesa na nini, watu wanaanza kusema ah, huu ni ushamba, unajua. Yaani mtu anamiliki pesa kiasi hicho tu na nini. Vipi pia huwa unaiona na haijawahi kukuletea matatizo labda?
Na hiyo lakini naona ni haters tu. Kwa sababu hela zangu mwenyewe, this is me, it's my life. We inakubother nini? Kama unaona haifai we usifanye, acha mimi nifanye. Kwa sababu mimi naona inanisaidia. Kwa sababu ni unajua tunafanya kazi kwenye mitandao, ni vyema watu wakaona movement kwamba okay ina happen, kwa sababu siwezi kuwa na fake pesa kila siku. That means kuna watu wanatuma hela wananiamini, nafanya kazi zao na zinaingia. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, mimi ni sehemu ya kujifanyia market. Kwa hiyo kama watu wanaona ni ushamba, basi mimi ushamba wangu unanilipa, which is it's very okay. Yeah.
Na kwa mfano tunajua ukiwa nyumbani kule kuna vituko vituko sometime unavifanya kwenye peji zako na nini. Maisha unayoishi China ni tofauti na yale ya Tanzania au ndio yale yale ambayo unaishi?
Mimi sijawahi kubadilisha maisha kabla ya mitandao, hata ikiwa baada ya mitandao. Haya ni maisha yangu like toka nikiwa mdogo. Mi sioni kama ni vituko, naona sehemu ya mimi kujiburudisha. Kwa hiyo, yeah, kama watu wanaona vituko pia sawa. Unajua wakati mwingine wewe unatoa message, watu wanavyo receive sio tena biashara yako. Kwa hiyo mimi naona naishi tu and niko free, yani free soul. Naishi vile ambavyo naona raha, yeah.
Na muda wako wa kuamka ukiwa hapa China, kwa sababu tunapishana na Tanzania, huwa inakusumbua ama ni muda, I mean, ni muda gani rasmi unasema no, hapana, sasa hivi inabidi nipumzike hapa ili niamke muda fulani, au inakuwaje?
Yaani tatizo la muda wa China na Tanzania ni tatizo kubwa, lakini ninaishi nalo kwa sababu mimi nikiwa China mpaka siku naondoka, siku nikilala sana nimelala masaa 5.
Kwa sababu huku siku inaanza wakati Tanzania bado watu wamelala, na kuwa labda masokoni wapi. Wakati ule narudi nyumbani mimi kama saa hizi Tanzania bado saa 11, saa 10. Kwa hiyo watu sasa na wenyewe ndio wametoka makazini wanaingia online. Kwa hiyo utakuta naongea na watu mpaka hata saa 9 za usiku. Yaani nafika time naongea na watu mpaka yani ile macho hayataki kabisa kuona, ndo naachana na simu. Na saa ingine unaweza ukaingia kitandani labda una mawazo, unajua biashara sometimes sio saa zote imenyooka, kuna makosa yanatokea na nini. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo ninayo sana, naweza nisilale. Na siku nikiona nimechoka sana na naamua tu nijiwaste, naweza nikaamua labda leo nikanywa alcohol kidogo ili ni forget everything about business, so nijiwaste yani ili niweze kupumzika, kesho naamka fresh naendelea na kazi. Kwa hiyo swala la kulala China ni gumu sana, especially hizo times zinavyopishana za China na Tanzania. Na pia kawaida ukiwa nchi za watu, kwa sababu mimi sijaanza tu kuishi China, nishaishi nchi zingine. Unajua nchi za watu sio kama kwetu Tanzania kwamba hata kama leo sina kitu, yani nitafanya mpango tu nitapata. Huku China yani usipofanya kazi huwezi kula. Kwa hiyo na mimi inabidi nilipe rent, watoto wanaenda shule, mimi mwenyewe maisha yangu yanaendelea. Kwa hiyo yani lazima tu nifanye kazi, hata kama zina ugumu kiasi gani, lazima nifanye kazi. Kwa hiyo muda wa kulala sina kwa kweli. Ndio maana hata hapa niliomba nivae shades kwa sababu hata sijui huku usoni naonekanaje. Yaani kulala huku ni muda mfupi sana. Yeah.